Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia anayetuhumiwa kujeruhi kwa bastola apandishwa kotini, habari yake iko ukurasa wa pili. Jangwani ilivyogeuka kuwa jangani, habari iko ukurasa wa 11. Boni Yai aitwa polisi akawape nywila yake, habari yake iko ukurasa wa pili. Ni mwanachama wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Boni Yai aitwa polisi akawape nywila zake, habari yake iko ukurasa wa pili. Ufaulu sayansi sabati Kiingereza wa paa darasa la saba, habari iko ukurasa wa 4. Buriani General David Musuguri, habari yake iko ukurasa wa 4. The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia a government players God leads to new record, the news is on page 2. Kagera war hero CDF Musuguri dead, habari iko ukurasa wa 4. Math Science English pass rate up in standard 7 exam, the news is on page 2. Collection under security ahead of elections, the news is on page 13. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Sauti ya Mara, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia wagombea Chama cha Mapinduzi CCM Nyamongo warudisha fomu kwa kishindo, habari kwa ukurasa wa 5. Jenerali Kiboko wa dikteta Idi Amin Dada wa Uganda aaga dunia, habari iko ukurasa wa 4. NECTA yatangaza matokeo darasa la saba mwaka 2024, habari iko ukurasa wa 4. Majira wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia Simba Sports Club yaingia mawindoni kuelekea dirisha dogo kafu, habari yake iko ukurasa wa 22. Viwanja waamuzi bado ni kikwazo ligi kuu ya NBC, habari iko ukurasa wa 22. Majira katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alivyobadili maisha ya wakulima Ruvuma kupitia NFRA, habari iko ukurasa wa 4. Wadudu wa afya wakutana Arusha kujadili bima ya afya kwa wote, habari iko ukurasa wa 4. Ufaulu matokeo darasa la saba nchini wapanda, habari iko ukurasa wa 4. Waziri Doto Biteko ahimiza watendaji kusogeza huduma kwa wananchi, habari iko ukurasa wa 3. ATCL yatakiwa kuongeza safari za ndege Mpanda, habari iko ukurasa wa 4. Daktari Samia Suluhu Hassan ajivunia mafanikio makubwa sekta ya afya, habari iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Raia Mwema, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Rodri yashinda tuzo ya Ballon d'Or kwa wanaume, habari iko ukurasa wa 22. Chani mwaka 2025 iwe kipimo kizuri cha AFCON 2007, habari yao iko ukurasa wa 22. Raia Mwema katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Paul Christian Makonda, Robert Chalamila wajitwisha urais, watangaza kuwapigania Rais Samia na Daktari Mwinyi, habari iko ukurasa wa 2. Mikopo ya mashangingi ya pasua vichwa, habari iko ukurasa wa 2. Wazabuni Liwale wateseka, habari iko ukurasa wa 3. Tanzania Leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia tuibebe ajenda ya nishati safi na Samia, habari iko ukurasa wa 2. Jenerali David Musuguri afariki dunia, habari yake iko ukurasa wa 3. Samia kushiriki mjadala wa Norman Bogart Marekani, habari yake iko ukurasa wa 3. Serikali kuondoa vikwazo ukusanyaji kodi, habari iko ukurasa wa 4. Na wanaume kinara ufaulu darasa la saba ukiongezeka, habari yake iko ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani Tanzania Leo wenyewe wanatuambia Mwabukusi arudisha furaha Coastal Union, habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club kichwa kuama ikiwaza Mashujaa, habari yao iko ukurasa wa 22. Ngoja tuone macho na masikio, Singida Big Star ikiva Dar es Salaam Yanga Afrika Zanzibar huko, habari iko ukurasa wa 22.
Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Kipanga yazinduka ligi kuu Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika Singida Black Stars mechi ya mvuto Azam Complex, habari yao iko ukurasa wa 22. Zanzibar Leo katika michezo na burudani ndio wakiwa wamemaliza hivyo. Soya ataka mkataba utendaji ulete tija kwenye mashirika, habari kwa ukurasa wa 3. Tanzania kupata mbolea ya bei nafuu, habari kwa ukurasa wa 4. Israeli Irani yashutumiana kwenye kikao cha UN, habari kwa ukurasa wa 3. Uwekezaji afya waleta manufaa Daktari Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa 4. Mwanahabari katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Singida Black Stars vs Dar es Salaam Young Africa, mechi ya kibabe leo, habari yao iko ukurasa wa 22. Ruben Amorim kubeba mikoba ya Erik ten Hag Manchester United, habari iko ukurasa wa 22. Coastal Union wagosi wa Tanga yachukua pointi 3 kwa Kagera Sugar yaipiga goli 1-1, habari yake iko ukurasa wa 22. Mwanahabari wenyewe kurasa za mbele wanatuambia miaka 50 hifadhi ya Katavi yasindikizwa na uzinduzi ujenzi wa nyumba 12, habari iko ukurasa wa 2. Serikali yazidi kutoa fursa wataalamu ujenzi, habari iko ukurasa wa 7. Rais Samia Suluhu Hassan, serikali itaendelea kuboresha sekta ya afya na elimu, habari iko ukurasa wa 4. Miradi 77 ujenzi wa barabara nchini yaendelea kuelekezwa kupitia TANROADS, habari iko ukurasa wa 2. Profesa Mbarawa aweka jiwe la msingi ujenzi wa daraja la bilioni 4.8, habari iko ukurasa wa 2. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Lalibwali yanukia ligi kuu NBC, habari yake iko ukurasa wa 22. Kocha Fadlu aipiga mkwala Mashujaa, habari iko ukurasa wa 21. Nyota Simba wafariki ajalini Zambia, habari iko ukurasa wa 23. Wamachinga katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia hifadhi ya taifa Katavi yazindua nyumba 12 za maafisa wa serikali wa askari uhifadhi, habari iko ukurasa wa 4. Ni habari hiyo ikitoka huko Katavi ukituambia hifadhi ya taifa ya Katavi yazindua nyumba 12 za maafisa wa askari hifadhi, habari iko ukurasa wa 8. Tanzania kuwa na kituo cha ubunifu, habari iko ukurasa wa 3. TANROADS miradi 77 inaendelea kutekelezwa kwa kasi nchini, habari iko ukurasa wa 4. Rais Samia Suluhu Hassan awapa neno wenza wa marais Afrika, habari kwa ukurasa wa 2. NECTA yataja ufaulu kupanda mwaka 2024, habari iko ukurasa wa 8. Ni katika matokeo ya darasa la 7. Mwanaspoti wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Azam yatoa onyo, habari iko ukurasa wa 4. Mabondia waweka heshima Bongo, habari iko ukurasa wa 8. Gamondi ataka mashine tatu yao amshitua hakuna kichwa, habari iko ukurasa wa 4. Mlisi wa Ten Hag Manchester United, habari iko ukurasa wa 22. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 30 mwezi wa 10 mwaka 2024, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.